Yes, e bwana, ni usiku huu mtazamaji, kama mnavyoona na mbele yako tunaye mwana hip hop mkongwe Mansuri, na leo tunakwenda kuzungumza naye hapa mambo mengi sana kuhusu game ya mziki wa hip hop, lakini pia game ya mziki wa Bongo Flava kiujumla, au sio? E bwana Mansuri, habari ya saizi bro?
Bwana poa poa kabisa.
Swali.
Fresh kabisa.
Bwana bro, za miaka kwanza.
Bwana nashukuru Mungu, Mungu mkubwa, bado tuko salama, tupo na afya njema. Tumepoteza wanetu wengi kwenye game, wanetu wengi tunawapoteza mtaani. Kwa hiyo unapoiona siku nyingine ni baraka. Yeah.
Ni mambo gani ambayo yamechangia mpaka wewe kuendelea kustahimili mpaka leo hii kwenye game?
Ni watu wangu ambao wanapokuwa kimya wanakuwa wananisumbua kwenye mitandao ya kijamii. Unajua zamani ilikuwa shida kukutana na mashabiki wako wote kuwasiliana, japo pia ndio sio wote, lakini wakati hakuna hizi social media ilikuwa ngumu, mpaka yule ambaye unakutana naye physically mtaani au ukienda kwenye mkoa wake. Lakini sasa mtu anaweza akawa yuko, yani imekuwa hakuna zile geographical boundaries tena. Mtu anaweza akawa yuko US, yuko wapi, yuko Shinyanga wapi, anaweza kuwasiliana na wewe. Na mimi huwa ni mtu kati ya watu ambao nasoma sana zile inbox message za mashabiki. Kwa hiyo unakuta sometimes unapokuwa labda umetingwa kidogo, umekaa kimya, watu wanakufuata, bwana vipi bwana, sisi mashabiki wako tunapenda vitu vyako, usione hivi namna hii. Kwa unavyokuwa kimya sisi tunakuwa ni kama unatu disappoint. Kwa hiyo unaona kumbe kuna kundi la watu wengi nyuma ambao wananisikilizia mimi, sababu muda mwingine unaweza kujiona unajifanyia kama mwenyewe, lakini unajua kuna watu wangapi ambao wewe huwaone kwa macho wanakufuatilia. Kwa hiyo unapotokea upo kimya wanakuwa da, unakuwa kama kuna kitu fulani wana miss. Mimi huwa naamini kwenye music kila mtu ana watu wake. Yaani haijalishi aina gani ya muziki unafanya, ni mashairi gani unaandika, kila mtu unayemuona pale ana watu wake yani.
Yaani wapo wapo.
Wapo yani, wewe unaweza kauwaoni lakini wapo. Kwa hiyo unavyokuwa uko kimya wale wanakuwa wako disappointed, wanaona da, mtu wetu ambaye sisi tunamshabikia sasa hivi ametu disappoint, hatumsikia, hatumuoni. Kwa hiyo ndio inanipa nguvu mpaka leo mimi kuwepo kufanya game ya hip hop na rap kwa ujumla. Yeah.
Hongera sana bro.
Shukran sana.
Sawa. Lakini jambo ambalo bado mashabiki na wadau mbalimbali wanajiuliza kwenu nyinyi wana hip hop kwamba wana hip hop ni kwamba hampati madili, hampati show. Shida huwa ni nini? Tunaona tu show kwa wasanii wengine hawa ambao wanafanya Bongo Flava ambao hawafanyi hip hop kama nyinyi wakina Mansuri. Ni nini ambacho kinachangia nyinyi kuto kupata show? Majukwani hatuwaoni. Nini ambacho kinapelekea nyinyi kukosa show?
Nadhani kwamba mojawapo ni ile nadharia ya wadau kuhisi kwamba mziki wa rap ama hip hop kwa ujumla huwezi kuvuta watu wengi kwenye eneo. Lakini cha kushangaza sasa kwenye hizo hizo show zao ambazo wao wanaamini na watu wao wanaoita kwamba ndio wanaweza kufanya vizuri na kukonga nyoyo za mashabiki, ikifika zamu ya rap wakianza kupanda watu wa kuchana, ndio unaona ile crowd hata kama ilikuwa usiku wa manane imeanza kusinzia, unaona watu wanaamka. Kwa hiyo nachojiuliza sasa, tatizo huwa ni wapi? Maana kuna swali nyingine ukiniuliza hata mimi nakuwa sielewi, sababu sio mimi naitafuta wasanii au sio mimi naitoa dili. Nadhani hili swali litakuwa ni zuri zaidi ukiuliza wadau ambao wanaandaa mashow. Bwana, kwa nini nyinyi kwenye list yenu na kwa watu wengi, watu wa muziki wa aina hii, watu wa muziki wa aina hii na kwa wachache au hawapo kabisa? Tatizo ni nini? Nadhani wao ndio watakuwa na jibu sahihi. Mimi ambaye ninayefanya hicho kitu, ambaye mimi sio mwandaaji, naweza nisiwe na jibu sahihi. Lakini mimi naona sisi tukipigaga, ikifika zamu yetu tukipanda, watu ndio wanaamka, wanashangilia kwa nguvu zote, na mnaamrisha fanya hivi wanafanya. Kwa hiyo ukisema sasa labda hip hop haina haipendwi hivyo, lakini mbona tukipanda watu wanashangilia na watu inakuwa ni mzuka sana kwenye show.
Mzuka yuko pale pale.
Pale pale kama kawaida. Na sisi ndio watu, yani sijisifii, lakini watu wana rap ndio watu wanakuwa na energy kwenye performance. Kwanza sisi most of us hatutumii nani kuweka playback ile. Beat yako inaimba na unaifuatisha nyuma. Sisi pale inawekwa beat cover labda na chorus, unamsikia mtu neno mpaka neno na energy ya kutosha, na raia wanakuwa na mzuka.
Hamna playback.
Hakuna playback kwa watu wa rap, wachache sana wanaofanya hivyo. Yeah.
Sawa, juzi kati uliachia EP yako ama mwaka huu miezi kadhaa iliyopita uliachia EP yako ambayo inaitwa Sinza Star EP ambayo ina ngoma kama 6. Hongera sana.
Shukran sana. Hiyo tu ni mwendelezo. Mwaka jana mwezi Oktoba tarehe 25 niliachia album inaitwa Love Life, ina nyimbo 20. Kwa hiyo Ngoma 20.
20.
Kwa hiyo mwezi wa sita pia tarehe 25, gap hilo la miezi 8 baada ya kupita, ndo nikaachia hiyo EP ya Sinza Star. Kwa hiyo mimi always nipo na nipo relevant. Always Mansuri yuko pale anafanya kazi.
Kwa nini Sinza Star?
Kwa sababu ndio mtaa umenilea. Mimi nimezaliwa Sinza, nimekulia Sinza, nimebalee huko mpaka naanza kujua mambo yote nikiwa Sinza. Kwa hiyo Sinza imenilea. Ndio maana always niko proud na Sinza. Sababu mimi najiona hivi nilivyo Ni kutokana na kwa mazingira ya Sinza.
Kwa hiyo umeamua kuwa bless watu wa Sinza.
Yeah, asiyependa kwao mtumwa. Mimi niko proud nasema ambayo imenilea mpaka nimekuwa mkubwa hivi, mpaka leo tuko hapa tunaongea unanioji, ni Sinza mazingira yangu yale, mpaka leo naonekana Mansuri ni mmoja ya rapper ambao always wana stay positive. Kwa hiyo najivunia Sinza kwamba ameweza kunifanya mimi mpaka leo niko positive hivi, yani usikii Mansuri akiwa kwenye matata matata yote. Yeah.
Sema nyinyi watu wa kurap muda mwingi sana mnalaumiwa kwamba mnapenda kurushiana vijembe kwenye mistari yenu hiyo mnayo rap. Kwa nini wasanii wa hip hop nyinyi mnalaumiwa sana mambo ya kurushiana vijembe, labda Mansuri unamchana mtu fulani, huyu unamchana hivi. Hii ikoje kwako?
Nature ya muziki wa rap ni ulianza na freestyle battle. Yaani zile unajua ile inavyosema freestyle battle kwamba mimi nachanana na wewe, yani kama tunashindana. Inawekwa mic pale, mimi nakuchana wewe bana, wewe hivi na hivi na hivi na hivi. Hivyo ndio ambavyo hip hop ilianza kwa style hiyo, mpaka baadaye ikaenda na watu kaanza kuongea mambo yao yanayowakwaza kwenye jamii na nini, mpaka sasa hizi watu wamepata uhuru na nini, watu wanaendelea na mambo mengine, watu wa message nyingine. Kwa hiyo ni kutoka, lakini pia sidhani kama hicho kitu kipo kwenye muziki wa rap tu. Kuna matimu sasa hivi yameibuka ambayo hayakuaga zamani. Na tunajua kabisa kwenye yale matimu watu wanatupiana sana vijembe wakitoa ngoma. Kwa hiyo ni kitu tu ambacho unajua penye riziki lazima kuwe na changamoto, lazima kuwe na ushindani fulani, kuwe na kukinzana. Kwa hiyo kwenye kukinzana ndio inaleta hiyo bwana, mimi nitakusema hivi na yeye atajibu hivi. Na ile pia ndio kwanza inaleta tension, mashabiki wa wengi wanafuatilia hivyo. Mimi nikatoa ngoma ambayo naelezea tu kitu kingine hapa, watu wasipay attention sana. Lakini ukisikia ngoma kuna mtu kachana, kila mtu atamwambia mwenzake, bwana umesikia ngoma mpya Mansuri? Hey, kamchana mtu fulani na fulani na fulani. Ah, hey, yule naye atamwambia mwenzake. Kwa hiyo ni kati ya ngoma pia ambazo zinaenda mbali sana pia. Lakini sio kwa ubaya. Naweza kuta mimi nimemchana msanii fulani, lakini kesho kanikuta nipo naye tunapiga story. Ni sehemu tu ya culture hip hop kwamba hiyo kushindana na kila mmoja anajionea zaidi ya mwenzake. Yeah.
Sasa juzi kati kulikuwepo na mambo ya kidogo ya sitofahamu kutoka kwa Khaligraph pale Kenya. Khaligraph aliwachana marapa wote wa Tanzania kwamba hamna kitu nyinyi, bado sana kwenye rap, la sivyo mniletee freestyle nione. Labda ulionaje Khaligraph kutoka Kenya kuwachana marapa wa Tanzania kwamba nyinyi hamna lolote, hamna kitu?
Tunarudi pale pale, mimi nilichukulia ni sehemu ya utamaduni wa rap tuna hip hop kwa ujumla, kwamba sikuchukulia personal, nimechukulia tu kama ni changamoto, kama ambavyo mimi sometimes nikatoa ngoma nikamdisi mtu ambaye hata hana ugomvi na mimi wala hajawahi kunikosea chochote, lakini nikaamua tu ngoma yake fulani, kuna mistari nikaona mimi kwangu mimi iko weak, nikaichallenge kwa kuinani kule kuinukuu na kusema ina wiki hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo niliona tu ni kitu ambacho yani alikaa tu na kuamua kutu challenge, na hivyo akatokea watu wakamjibu, na unaona kwa muda kama wiki moja kama sio wiki mbili watu wote walihamisha upepo wao na wakawa wana concentrate na hip hop, wanalizungumzia hilo swala. Kwa hiyo pia ilisaidia kwenye rap kwamba watu wakaachana na haya mambo sijui nani sijui timu fulani huyu na timu fulani, ikawa sasa watu wote masikio yao na macho kwenye rap. Yeah.
Kwa hiyo Khaligraph kama aliwaamsha hivi wa marapa wa Bongo.
Nani alikuwa amelala? Mimi nimekwambia mwaka jana nimetoa album na nyimbo 20, mwaka huu na EP. Hakuna aliyelala. Nadhani ni yeye tu ndo alijiamsha kuweza watu huko kumfuatilia zaidi, sababu watu hawakuwa wanamfuatilia Khaligraph Bongo hivyo. Labda sisi ambao tunajua utamaduni ndio na wale wanaofuatilia kwa karibu zaidi, labda na zile ngoma ambazo alifanya na Watanzania. Lakini kupitia ile pia imemfanya yeye watu wengi hata wasiomfuatilia Khaligraph, who is Khaligraph, who is Khaligraph, ambao wamemfuatilia kwa karibu zaidi. Kwa hiyo ni moja ya techniques za mtu kupata attention, kwa sababu sisi watu wa rap hatunaga hizo attention. Sijui Mansuri leo katembea na dada gani, sijui star, sijui watu wa rap hatunaga hizo. Sisi kiki zetu ndo kama hizo, nimemchana fulani, kila mtu ameconcentrate na huko, unaendelea unatoa na mangoma mengine sasa. Yeah.
Labda kwa heshima yako Mansuri, kiki zinasaidia nini kwenye game?
Kiki za namna gani sasa?
Yaani kiki hizo kama mademu, labda mimi nimetembea na huyu, nimetembea na huyu, kama tunavyoona kwa wasanii wa sasa hawa vijana wadogo hawa.
Sijui kwa wao wanazotumia hizo kiki inawezekana zinawasaidia, ndio maana unaona bado zipo. Mimi ukiniambia binafsi yangu, mimi siwezi kutengeneza kiki ya hivyo. Labda kama sisemi mimi ni msafi, itokee yenyewe automatically katika hali ya kibinadamu. Nimeteleza sehemu, mambo yangu yamekuwa hadharani, lakini eti siwezi kukati ile naitengeneza kabisa mwenyewe dhati, yani itoke kitu fulani. Yo, mimi na watu wengi tunaheshimiana mtaani, wengine ndugu zangu, wengine sio ndugu zangu. Waanze kuniona mimi naanza kuandikwa na vitu kama hivyo, hiyo sio identity ya Mansuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Labda kiwango chako cha malipo kwenye show ni shilingi ngapi bwana Mansuri? Hebu tuweke sawa kuhusu hili.
Kiwango sasa inategemea ni nani ameniita kwenye show na hiyo show ni ina ukubwa gani na ipo vipi. Kiwango huwa hakipo flat.
Na hiyo ni ina apply kwa wasanii wengi, asikudanganye mtu eti mimi bila kiasi fulani sipandi. No, inategemea hiyo show amekuita nani na wewe umeiona ina ukubwa gani. Kuna show tunasema kama ligi ya mchangani ndondo, huwezi kutaka malipo kama unalipwa kwenye maligi makubwa. Kwa hiyo sisi pia tuna kwenye show zipo hizo. Kuna show pia na anayekuita nani, anaweza kana kuita ni mwanao wa karibu, bwana na jambo langu hivi na hivi na hivi na hivi. Ah, unafikiria huyu mwanangu labda kuna vitu kibao mmeshafanya, mmeshasaidiana, bwana wewe sikiliza, niwekee mafuta ya gari na hiki na hiki, utanizingatia na hivi na hivi. Ah, basi poa poa. Kuna show inaitwa hii ni ya kampuni, unajua hii kampuni inajiweza, ina capital kubwa, siwezi na mimi nikadai dau la kinyonge, sababu najua nyinyi mnajitosheleza. Na kuna show anaweza akakuita tu mtu tu ameandaa mwenyewe kwa bajeti yake, low budget na nini, unaona ah, ile BSM na mimi nahitaji kwenda pale na kitu changu kipya, nahitaji hiyo platform watu niweze kusemea mambo yangu. Kwa unaona na benefit vipi? Kwa kuwa kuna kitu kingine nita benefit, basi okay, basi utanipa tu amount hii. Kwa hiyo inaenda hivyo, inategemea na show na anayekuita nani, mahusiano yenu, na pia sometimes inategemea na distance. Wewe huwezi kuniita mimi show hapa mpaka Mwanza, alafu kategemea utanilipa show ambayo natoka home tu hapo nakuja hapa na perform load zangu tena kulala. Sababu ni hata kama nina show nyingine kwa usiku huo naweza nikapiga hata mbili tatu hapa hapa town. Lakini ukishanitoa nimeenda Mwanza huko, maana kuna mitikasi mingine hapa ikitokea ndani ya hiyo siku siwezi kufanya. Na Mwanza naweza pengine nikahitajika kufika siku moja kabla, maana kuna masaa mengi nayapoteza kule. Kwa hiyo inabidi hiyo cost yote hiyo ni ijumlishe humo, time yangu na hiyo distance, yeah.
Sasa mimi ningependa uzungumze na watazamaji pale, lakini pia wadau ambao muda mwingi sana wanafuatilia ngoma zako Mansuri. Neno moja kwa mashabiki zako.
Bwana, naitwa Mansur Ali. EP yangu inaitwa Sinza Star, ina ngoma 6. Namba 1 inaitwa Utangulizi, namba 2 inaitwa Sinza Star yenyewe iliyobeba jina la EP, namba 3 inaitwa Good Vibes Only, namba 4 inaitwa Yupi, namba 5 inaitwa Kesho na 6 ni Freestyle. Unaweza kuipata kwenye digital platform zote kwa kusearch tu kwa jina la Mansuri ambayo ni M kubwa, A ndogo, N ndogo, S ndogo, U ndogo, L kubwa, I ndogo, yote imeunganika. Haina space wala haina kidash. Mansuri. Hapo ukiingia digital platform pendwa yote unayopenda wewe, kama ni Mdundo, Boomplay, sijui Audiomack, iTunes, andika jina hilo tu, itatokea hiyo EP, itatokea albamu yangu ya Love Life yenye nyimbo 20, itatokea albamu ya Kina Kirefu yenye nyimbo 20, zitatokea na ngoma ambazo ziliwahi kuachiwa kama single single, zote ziko humo. Peace.